What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bana, imekuwa ni siku nyingine nzuri sana kupitia Manara TV trending za kibabe on air.
Yep.
Ah, mnyama ni mwingi sana. By the way, mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na wanangu kabisa hapa, Miss Dealing pamoja na Hope Tiger TZ.
Yep.
Mnyama ni mwingi.
Oya, mbona leo kama umechoka hivi yani?
Ah, acha tushe wangu. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Au sio? Yes, Hope Tiger TZ kutoka Manara TV, Trending za Kibabe ndio kipindi ambacho tuna present kwa sasa.
Yeah.
Unatazama live kabisa kupitia channel namba 1 Tanzania, Manara TV.
Manara. Yes.
Ah, nikajua nasema 100 sijui na ngapi huko.
Mrembo hapo.
Mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle. Every Monday to Friday tunakutana hapa.
Ah, jango wapi bwana?
Jango yako wewe hii.
Tunakutana hapa kupitia Manara TV in trending za kibabe, the number one show in Tanzania.
Yep.
Yes.
Dogo naweza na bezi sana na wewe. Anakwambia Saido na chama hii ni kapo.
Hii imeenda.
E bana, tumepoa kutoka Sharo Outfit.
Yes.
E bana, ni maduka mawili. Moja lipo Magomeni kanisani, lingine lipo Sinza Mori.
Yo yo.
Lakini ni maduka ambayo yanamilikiwa na jamaa mmoja hivi maarufu sana kwenye swala la fashion, anaitwa Sharo Baro wa Instagram.
Instagram yo.
Ukienda pale Instagram ukasearch jina hilo utamkuta, lakini ukisearch pale Sharo Outfit Sinza Mori utakutana na akaunti hiyo. Lakini pia ana akaunti nyingine ambayo ina present duka la pale hivi la Magomeni kanisani, na pale ndo waga tunapoa sana. So unajua hapa Salamanda na pale ni karibu, kwa waga tunapoa sana pale nini.
Yeah, of course.
Lakini Sinza pia kuna vyuma, na sio kwamba anauza nguo za kiume tu, ana duka la kike Sharo Ladies. Watoto kama hawa hapa, watoto wadogo hawa wanaokuita baba. Miwani vipi?
Au sio? Bwana, miwani mikali ni kutoka Clear Optics. Jamaa bwana anapatikana hapa Salamanda Tower ground floor kabisa, ukiingia mkono wako wa kushoto unajipatia mikali.
Yep. Miwani.
Unajipatia miwani mikali
Miwani, yes.
Yep.
kama ambavyo nimevaa mimi, lakini pia Tiger TZ kama ambavyo dogo dogo amevaa.
Yep. Huyu amevaa nini? Wewe amevaa miwani labda
Sijavaa.
Hamna miwani.
amelewa.
Au sijavaa.
Yaani miwani unamaanisha leo kulewa kule. Kuvaa miwani kwa kulewa.
Lakini pia naona hata Amani Ndimbo leo ametupia miwani fulani mikali sana.
Yeah.
So ukipita hapo Salamanda Tower ground floor kabisa pale utapata miwani yako
Yep.
Yes.
alafu utapoa kizazi. Bwana, tuishie kwa wadhamini sasa. Tutaendelea huko mbele maana naona
Yeah, mbele huko tuna wadhamini wawili bado tutataja
Yes,
yeah, of course
mbele.
yes, baadaye baadaye, yes.
bana. Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo make headlines kwa upande wa
Yeah, yes.
Stories all over.
Tanzania 255.
Yep.
Yo, get in touch.
Usiondoke. Yes, we back again, Hope Tiger TZ, Miss D Lin pamoja na Janjizi.
Yes.
Unajua jina lako inabidi
Right.
Queen of Jungle.
ubadili. Jina lako la Miss D Lin ndo nini?
Una deal na madili.
Miss D afu Lin, badili bana nickname yako.
Kwa hiyo, okay, sawa.
Si bora ingekuwa hata Miss D. Yaani D, Miss Dealing.
Nilikuwa nataka nibadilishe, sasa naona linakataa.
Jiite Kanjunju.
Tuna story kubwa mbili katika upande wa Tanzania. Miss D mwenyewe.
Okay, story namba 2 ni kuhusiana na mrembo Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala Masanja.
Mpenzi wake na huyu.
Yes.
Au ulikuwa hujui au?
Tushaachana.
Na nitampigia simu au tumpige sasa hivi?
Tushaachana. I don't know.
Ah, ngoja tuendelee kidogo.
Asija akashindwa kupokea hapa.
Okay, kuhusiana na mrembo Paula Kajala.
Hebu.
Na tunajua sasa hivi, okay, tutampigia baadaye simu.
Hebu mpigie. Dakika unazo kwanza.
Yes, nazo. Mimi nakosaje nipo GSM, eh?
Au sio?
Yep.
Okay, story ni kuhusiana na Paula Kajala. Kama tunavyojua sasa hivi yupo na Marioo, penzi zito, penzi ambalo linaendelea kuwatesa watu wengi mjini.
Penzi ni dili. Ndugu yangu ameachwa kwa ajili ya hana pesa.
Lakini juzi kupitia kwenye comment ya shabiki wa Instagram. Mnacheka nini nyinyi?
Dogo sikaachwa.
Eti nimeachwa kisa sina pesa. Hapana, sisi tulichokana tu, tulichokana.
Sasa mdogo mdogo ana mandinga. Wewe unamiliki ST, mwenzako anamiliki nini?
Okay, juzi kupitia comment kutoka kwa shabiki wa Instagram. Unajua watu wa Instagram bwana wanakuwa na makasiriko mengi sana. Juzi makasiriko amemfikia Paula.
Makasiriko ni mingi.
Kuna mtu amecomment pale, bwana Marioo anakuchezea tu, ipo siku atakuacha. Lakini cha ajabu zaidi Paula ajibugi hizi comments, lakini wakaona
Comment. Yeah.
Kwanza kuna muda nazifungaga kabisa.
yes, yeah.
Natakagi stress.
Lakini alimjibu huyo shabiki na kumwambia mimi ndo napenda sasa hivi kuchezewa chezewa hivyo.
Ah, toto napenda kuchezewa wewe.
Napenda kuchezewa kuchezewa. Nikianza na Optiger. Paula ni mtoto wa msanii mkubwa sana, mwigizaji tuseme Kajala Frida.
Ni sahihi kujibu hivyo kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni mamake namchukulia bado ni mdogo juu?
Wanasema swali la kipuuzi linajibiwa kwa upuuzi.
Yes.
Umeona bana, huwezi kutabiri future ya uhusiano wa mtu na mtu. Tunaona kulikuwa na relationships za kutosha, watu walitabiri kwamba haziwezi kufika popote. Kwa mfano tuanze na Nandy pamoja na Nenga. Yani hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini kwamba kuna siku atakuja kuoa.
Dula Makabila na Zai pia watu walitabiri haitafika popote.
Yaani ile sasa wale ni wabaya, wale tuache. Huo sio mfano mzuri. Tuchukulie Nandy na Nenga, tuchukulie Wema na Whozu ni sawa, lakini wana muda
Yes, na Whozu, lakini hawa bado tumewapa muda.
Kwani wale ni mapenzi?
mrefu. Wana muda mrefu.
Sasa amezingua juzi.
Wamemfukuza.
Azima mpaka jamaa aje ajitambulishe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni chini kwa chini tu.
Unajua mpaka sasa hivi ni muda gani Whozu na Wema? Muda mrefu. Yaani watu waliamini kwamba ile ni kiki, sio nini, lakini bado watu wanaendelea kuishi, wanafanyaje? Kwa hiyo tuseme kwamba wewe huwezi kutabiri uhusiano wangu mimi tutaachana lini. Yaani ni mimi na mpenzi wangu.
Wewe mbona wako tumeutabiri na Paula?
Huwezi kutabiri. Kwa hiyo sasa ukiona kama mtu kanakuja Instagram kanasema oh Marioo atakuacha, sio nini, huwezi jua Marioo anapewa nini na Paula, huwezi jua. Kwa comment kama ile ilibidi ijibiwe vile vile kipuuzi. Kwa mimi namsupport tu fresh.
Lakini maneno ya watu yanaumba.
Yanaomba nini? Wangapi wanaongea?
Jiz, cha kuongezea?
Yaani swala ambalo inabidi tujue hapo ni kwamba swala la mahusiano lina engo yake, lakini pia lolote linaweza likatokea.
Yep.
Yes.
Inaweza ikawa au isiwe, itategemea na wao wenyewe, kwa sababu muda mwingine unajua mnaishi kwenye mahusiano, sio kwamba mgombani, mnagombana sana, lakini yaani mkiachana itakuwaje?
Isiyo.
Kwa mfano Rotimi na Vanessa wakaachana sasa hivi, wewe unadhani Vanessa anaiweka wapi sura yake? Hata kama kuna vitu vizito vinatokea, yani sasa yani
Hamna. Yes.
Ila kweli unajua kuna
hivi, yani unabidi wanasema mapenzi ni uvumilivu.
Yes.
Sasa najua nashindwa kuelewa kwa nini kijana alishindwa kuvumilia mpaka akala mtaa. Kwa hiyo nafasi zote mbili zipo, lakini maneno ya watu hayawezi kusababisha eti kwa kuwa tu hivyo afu hivi yani kwamba ndio itokee, lakini inaweza pia ikatokea kwa sababu sio mahusiano yake ya kwanza, kashapita sehemu hivyo, watu
Yep.
Yes, na ndio maana watu wanaongea
wanagombana. Wewe ulikuwa unaweza kuamini kwamba Harmonize na Kajala kuna kipindi wangerudiana kutokana na kile ambacho kimetokea.
no, yani
Waligombana, lakini kuna muda wakarudiana, lakini pia wameachana tena.
na naamini watarudiana pia.
Lakini kuna namna ambavyo watu wakiachana afu wakaja tena wakadeti upya uoga wa wahudumu.
Yes. Kwa nini?
Hivi imesha kutokea hiyo kwamba watu wakaacha, sema Nandy na Nenga, Nandy na Nenga.
Hiyo inategemea na inategemea.
Nande na Nenga.
Yes, inategemea na watu wenyewe walivyo, inategemea.
Waliachanaga kabisa. Marehemu Ruge akaingilia pale lakini baadaye baada ya Ruge kufariki wakaja tena na mambo mengine sasa hivi mpaka ndoa ya.
Kipindi kile jiji.
Hivyo inategemea na watu wenyewe walivyo, kwa sababu mfano ambao ameutolea Optiger ni kuhusiana tu na Kajala na Harmonize, maana hao watu ambao wamerudiana lakini wamedumu kwa muda mfupi sana.
Mpaka una experience dogo na lishakukuta jambo nini?
Yes, mpaka hapo hatuna la ziada katika story hiyo hapo. Labda kama kuna mtu yoyote anaweza kaadi hapo chochote.
Yes. No, tunaenda yes.
Wakuadi ni watazamaji
Watazamaji wa Manara TV, yes, kupitia akaunti yetu pale ya YouTube inabidi mtupishe hapo. Je, kati ya Paula pamoja na Marioo mnawaona wakifika mbali au
Wana kitu watafika mbali
Au mtaachana tu.
ni ile nini nini uishia sakafuni, mbio za nini?
au ndio mbio si za majini?
Mbio za ukingoni.
Yes, story namba moko.
Bana, story namba moko kutoka Tanzania ni story ambayo inaenda kuwagusa watu wawili kwa ukubwa, japokuwa kuna wengine watakuja kuingia. Kama tunakumbuka jana ilikuwa ni birthday ya Diamond.
Ya Simba la Masimba. Of course, Watanzania ambao wafahamu tumemuishi tukamwimbia na akaja akacomment pale.
Simba la Masimba Dangote. Na ametushukuru
Yeah.
Akaposti, kwa ni kitu kizuri sana, tumefurahi kwa sababu ni juhudi tumezitoa, lakini wame appreciate kile
Yeah.
kile ambacho tumefanya.
ambacho tumefanya. So watu wengi wanaamini, mimi mwenyewe naamini kuna uhusiano ambao unaendelea kati ya Zuchu na Diamond.
Yes.
By the way, kuna wiki kadhaa hivi nyuma ambazo zimetokea, tunakumbuka Zuchu pamoja na Mama Dangote, kila mmoja alimunfollow mwenzake, story ikawa katika hivyo. Sasa watu hawakujua kipi ambacho kimeendelea. Tumeona Mbeya wameperform vizuri, hakuna chochote ambacho kimeonekana.
Lakini hiyo Madangote hiyo, nimemsikia alikuwa anajibu anasema yeye hawezi kutumia iPhone na hiyo simu iPhone, no.
Wewe iPhone. Wewe iPhone ndo nini?
Mimi ni mtu wa Iringa.
Sema iPhone, iPhone.
Unatumia Huawei nini?
Anasema yeye hawezi kutumia simu.
Nini?
Kwa hiyo ile comment ambayo imewekwa pin, mtu ambaye ameweka pin ni yule ambaye alikuwa na simu yake, sio yeye.
Mama Dangote.
Unaweza ukaamini Mama Dangote
Basi hebu ngoja tuanze kwa sababu
Hivi Mama Dangote tuseme social media zake kuna watu wanazicontrol kweli?
I wonder
ana simu nyingi, ana simu nyingi.
sehemu tatu.
Ana simu tatu.
Kwa hizo simu tatu anashikilia huyu na huyu au?
Unaweza ukakuta siku nyingine anayo hata nani, unaweza ukakuta hata Esma anayo. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea hivyo, lakini mwisho wa siku story ambayo ipo ni kwamba Zuchu tulitegemea kwa ukaribu, kwa uwepo ambao wapo nao sasa hivi Diamond na yeye ni
Kwa hiyo Esma ndo kaipini.
Angemuishi, yeah.
miongoni mwa watu ambao wangemposti mapema sana.
Tumeona paka Mwijaku imemkera. Yaani kila msanii amemwishi.
Yes, kila mtu.
Hasa ambao wako Wasafi Festival, unajua wamepiga naye sana picha kina Whozu, wamekuwa mkimwishi sio
Ila za muda mrefu zile.
Wamemwishi sana.
Jux, sio nini, mpaka nani Mwijaku amekasirika bana, akasema bana, nyie wasanii vipi bana, mnashobo sana mbona nyie birthday zenu anawaposti?
Billnass.
Kwa hiyo vipi?
Sasa Zuchu kweli.
Yaani ni kitaalamu kwamba hebu bwana tufanye hivi ita trend tuendelee kuwa kwenye nani, au kuna kitu kweli ambacho huenda kinaendelea?
Ila kuna muda hata sisi wenyewe tunaingia kwenye mtego, tunajua kila kitu ni kiki. Huenda kweli uhusiano uko vizuri, inawezekana.
Ila tu wanajaribu kufanya mazingira waone watu yasiwe wa
Kwa mfano Mondi na yule mtoto, so wamepiga picha ya birthday.
Kwa
Yule mtoto amekuja mwenyewe kutoka Kenya.
ameletwa.
no, yuko na Tanasha.
Amekuja nani?
Na
Tanasha mbona
Je, haya sasa Tanasha amekuja,
mamake. Sio Tanasha, amekuja na mamake.
na mamake.
unahisi Zuchu wanakaa wapi?
Wanakaa sehemu ambayo wamefikia.
Mondi haendi.
Anaenda kumuona mtoto.
No. Sasa hayo yote subiri.
Sasa unataka sema anaenda kumuona mtoto.
Sasa hapo Zuchu unahisi atakuwa na furaha kweli?
Subiri sasa.
Zuchu Super Studio. Anaenda ku make hit song. Sasa Zuchu kuna kitu gani ambacho?
Sidhani kama wana ugomvi kwa sababu kwenye Wasafi Festival tumeona Zuchu pia alikuwa dansa.
Sasa ile kazi bana, ile
Ile kazi.
No,
kazi bana wewe.
Nakumbuka pale yupo na bosi.
Ile kazi, yani kuna hata kama kuna
Muda ule ni bosi.
kwa hiyo bosi kamwamuru nifanyie kitu fulani.
mapenzi kuna kazi. Na sasa unabishaje?
Okay.
Ukikataa mimi sinakulisha mtaa hata.
Of course, sasa kitu ambacho kimeendelea kwamba watu wengi hawajafurahishwa na hicho, watu wengi pia wameposti. Kwa mfano hiyo Mwijaku anasema mazingira ya wasanii hivyo ya maana waposti, lakini nyinyi inakuwa katika namna ya tofauti, lakini imekuja tofauti.
Yeah, sana. Kwa Harmonize haiwagi hivi. Yaani wasanii sionagi posti nyingi ikiwa birthday ya Harmonize au wasanii wengine. Kwa Diamond inakuwa tofauti. Sijui kwa nini, yani watu wengi sana wanakuwa.
Simba la Simba Dangote, huenda kuna jambo ambalo linaendelea. Sasa leo ni birthday. Yaani kabla tujaipeleka kwenye bonus story, leo kiukweli ni birthday ya Mbosso Khan Musheded. Sasa ambacho kimetokea, watu wamekuja kucomplain zaidi ni kwamba Mbosso amepostiwa, lakini hajapostiwa kwenye feed, amepostiwa kwenye Insta story.
Yeah, Zuchu amemposti Mbosso, si ndio?
Amemposti Mbosso kwenye Insta story, lakini kwenye feed.
Sasa nadhani tushapata jibu bana.
Lakini pia hapo pia kuna doubt. Yaani kwamba Zuchu amekuwa sana mpaka hawezi kumposti mtu kwenye feed. Yaani unajua kuna respect
Kwani
No, hayo ni maamuzi
ambayo
Mondi mwenyewe kwa nini hakumweka hata hiyo kwenye story?
ya mtu.
Kwa nini Mondi hakumweka hata kwenye story?
nani? Nani?
Zuchu.
Zuchu.
Zuchu kwenye birthday gani?
Si ya Diamond.
Si ya Mondi jana. Kwa nini hajamweka hata kwenye story hiyo?
Sasa mimi ndio kitu ambacho nakiuliza hicho. Mbona sema kwa mimi nipo upande gani sasa? Mbona kama mna
No, inawezekana. Unajua wasanii bana, kwa mfano Mondi sio kila kitu anapost.
Yes.
Yaani siku hizi vitu vingi anatupia huku.
Shehe, swala la birthday nyumbani
Na ni mtu gani kuna
Na sio lazima, yani sio lazima mtu kumposti kwenye.
sio lazima, lakini kuna appreciation ambayo
Mondi huwaga anawish watu birthday, lakini sio kila kitu anakiweka kwenye feed. Yaani sio kila kitu anachokifanya anakiweka pale.
Yes.
Wewe niambie ni msanii gani ambao kutoka WCB Diamond labda simposti kabisa. Yaani amposti afu amposti tu Insta story yani.
Yes, mbona inatokea?
Mbosso amepostiwa na Mondi.
Sidhani kama kuna.
Siku haijaisha, hatuwezi kuconclude.
Sasa hivi saa ngapi? Saa 2 mzee.
Shehe, mtu anaposti saa 5, siku haijaisha. Siku haijaisha shehe.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Yaani vovote vile kama ambavyo anasema Mondi.
Zuchu anatakiwa aposti au yani Zuchu anatakiwa asiposti kwenye Insta story?
Alitakiwa posti kwenye feed kama anawaposti wenzake waposti.
Sio lazima, yani kwenye yes.
Sio lazima, lakini ile appreciation bwana, unajua kuna ukubwa ambao wanao.
Hayo ni maamuzi ya mtu, kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza nisimposti mtu yoyote.
Yaani Insta story ni kama unamposti tu Miss D. Yaani kama ulivyopostiwa jana na Mondi Insta story, ndio ambavyo Zuchu amemfanyia Mbosso leo.
Ni sawa kwa sababu yote ni wishes, hata akimposti wapi, ili mradi imeenda, hey, yes.
Yaani bora ameonesha, lakini kutopostiwa kabisa. Tena usikute hata Zuchu hata haja like kwenye hiyo post ya Mondi. Usikute hata haja comment kwamba happy birthday Biggie nini.
Lakini ukiachana na huko kwenye huenda amemtext WhatsApp hatujui.
Yaani no.
Yeah, nini sasa?
Okay, sasa kitu ambacho nafanya pia jana tumefanya kwa Diamond, tuimbe hata kwa sekunde kadhaa kumwishi Mbosso Khan Musheded, siku hizi wanamuita Sele.
Mapenzi ya mtandao inabidi kila kitu kishie mtandaoni. Yeah. Yeah. Mshedede.
Sele,
Sele, Selemani
Sele.
Selemani wewe Sele.
we.
Sele. Asele.
Sele, Sele.
Asele.
Sele, Sele
We Selemani we,
Asele mani we
wewe
Sele.
asele.
Sele, happy.
Mbona kama unalana Sele.
Sele. Happy birthday.
Kama unanyoshea mimi mdogo wangu.
Wewe si ndo Sele?
Jamani, mmesahau sasa kazi hilo tu. Sasa hivi ni kumwimbia nani na kumwish. Yes, okay.
Happy birthday Mbosso.
Birthday Sele,
Ni Sele.
Happy birthday
Sele, happy birthday Sele,
Birthday Sele.
Sele.
happy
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 birthday
birthday Sele.
birthday Sele.
Sele, happy
Happy
Happy birthday dear
birthday dear
birthday dear Sele.
Sele.
Sele, happy
Happy birthday
Happy birthday Sele.
birthday Sele.
Sele.
Selemani wewe Sele.
Sele, Sele.
Sele, asele, asele, asele,
Sele. We Selemani we.
Sasa kitu ambacho pia
asele.
Nani hapa ni Sele?
nataka ni Sele si huyu.
Ah, huyu huyu.
Kitu ambacho nataka niwakumbushe pia na kahistoria kada kamoja ka Mbosso Khan.
Kuhusiana na Sele.
Kuhusiana na Sele.
Amefanyaje?
By the way, kwa watu ambao pia wanatamani kujua vingi kuhusiana na Sele. Sele bwana amezaliwa pale Pwani, Kibiti, mwaka 1995 kwa mujibu wa mitandao
Kibiti.
Hiyo mitandao sitaki.
ambavyo inaandika.
Ukienda tena ngoja,
Mtandao.
Eti mtandao sitaki.
WCB wameandika ni 95.
Mm.
Ukienda Google wameandika 91. Zote ni tarehe 3 mwezi wa 10.
Okay. Mwezi wa 10.
Sasa 95, 95, 91.
Sasa hicho ni kitu cha
Mm.
Mbona hata 95, 96?
sasa hapo sasa hilo ni mujibu wa tofauti. Hapa ni WCB, kule ni Google.
Mm. Yeah.
Lakini alianza mziki wake ilikuwa ni 2015 ambapo alijiunga na Yamoto Bendi, kipindi kile anaitwa Maromboso. Sio Mbosso, unajua Mbosso ni
Mm.
Hilo jina hilo.
yaani sawa sawa, yaani huyu anajiita Miss D.
Maromboso.
Tumchukulie labda anaitwa Kanjunju. Alafu baadaye anakuja anajiita Njunju.
Ah, ndugu yangu.
So alitoka huko, lakini 2018 ndio mwaka ambao amejiunga na WCB by the way.
Mm.
Alitoa ngoma kali kama mnakumbuka, ngoma kama Mtaalam ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri.
Mm.
Picha yake kama unaikumbuka, nikifa nizikwe na picha yake mimi.
Vizuri. Mm. Mm. Picha yake. Yeah.
Yeah, so ni miongoni mwa story fupi kuhusiana na Mbosso, lakini kwa sasa hivi ngoma ambayo inamtambulisha vizuri sana ni ngoma ambayo inaitwa Sele.
Yeah, Sele.
Sele. Mm.
Tumeona pia kuna Wasafi Festival zote hizi, kila akiingia mara Sele na Fegi, mara Sele kavaa mkaptura,
Mm. Selemani we Sele.
Mara amevaa dera.
mara Sele amevaa dela.
Sele.
Kwa mwisho wa siku ni ubunifu ambao wanaofanya, lakini kikubwa happy birthday to you Sele,
Sele. We Selemani we. Mm. Yes, anafanya
Yep.
ishi miaka mingi.
kazi nzuri sana kwenye industry ya mziki.
Industry ya nini?
Mziki, yes.
Muziki ni industry.
Ni sana. Haya, tuendelee basi jamani.
Yes, mpaka hapo hatuna la ziada. Tuende kwenye short break. Baada ya kurudi tutapiga story ambazo zime make headlines katika upande wa Afrika.
Wewe umekunywa nini? Mm.
Yo, what's up?
Mimi naitwa Miss Lily, niko na Janjiz of Tiger.
Yep.
Watoto wadogo wanakuita baba.
Baba.
Na sasa hivi tunapiga story ambazo zimekuwa headline sana kwenye upande wa Afrika. Janjiz atatupeleka kule kutuambia story ambazo zime make headlines kwenye upande wa Afrika.
Yes, bana, by the way nipo na story moja ambayo imemake headlines kuna upande wa Africa, and by the way tunarudi mpaka Nigeria.
Mm.
Bana, Nigeria anaendelea kufanya vizuri sana na story ambayo ipo hapa ni kuhusiana na Burna Boy, lakini pamoja na msanii mwingine ambaye anaitwa Fireboy, au sio?
Mm.
DML, yep.
Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba Burna Boy kupitia Last Last, lakini pia Fireboy pamoja na Ed
Ed Sheeran, yeah.
Yes.
Sheeran kuna nyimbo inaitwa Peru.
Hiyo remix hiyo Peru remix.
Mm.
Peru. Sasa nyimbo zote hizi hapa zimeshinda tuzo kutoka pale Uingereza, London.
Peru. Ah. Mm. Mm. Mm.
Kipengele kinaitwa Most Performed Song of the Year.
Mm.
Bwana, yani nyimbo ambayo imekuwa imechezwa sana, imechezwa
Imeperform, yes, sana. Imechezwa
sana.
Yeah, no, yani kwenye perform, I mean kwenye show
sana kwenye perform, yes, kwenye
Yeah, of course.
imekuwa
show, yes.
Yeah, imekuwa performed kwa
performed, yani kwa Kiswahili tuseme imetumbuiziwa, imetumbuzwa.
Imetumbuizwa, imetumbuizwa.
bwana, Kiswahili ni kigumu sana.
Imetumbuizwa, imetumbuizwa.
So
Imetumbuizika sana mara nyingi.
Mm.
imetumbuizika sana.
Imetumbuizika.
Yeah.
So tuzo zenyewe zinaitwa BMI kutoka pale London, Uingereza.
Mm.
So kitu ambacho kipo ni kwamba ni tuzo kutoka nje ya nchi zinakuja Afrika katika namna ya ukubwa, bado ni Nigeria, lakini pia unaona kuna vitu ambavyo ni vya kujifunza hapa.
Mm. Mm. Mm.
Last Last kutoka kwa Burna Boy, lakini pia Fireboy pamoja na Ed Sheeran hiyo hapo Peru zimeshinda tuzo kutoka Uingereza.
Peru. Mm.
Kitu gani ambacho kipo hapo kwenye story hii?
Mm.
Kwanza hapo yani ukicheki hiyo most performed songs,
Mm.
Most performed song of the year.
yani kwamba kwenye kila show yani unakuta lazima mtu kama Burna Boy aperform ile ngoma, Ed Sheeran, I mean Fireboy,
Mm. Mm.
Fireboy, yeah.
Fireboy.
lazima perform hiyo ngoma ambayo ni remix ya Peru. Kwa tuseme ni ngoma ambazo kwanza zina ukubwa wake, kwa sababu mwisho wa siku silaha ya msanii huwaga ni ngoma.
No.
Yani ukiona umeona nani mtu kama tumeona Roma alikuwa anamsema kwamba Baba Levo
Baba Levo.
Mm.
akiingia kwenye show ngoma yake nini Kamseleko,
Kamseleleko.
Kamseleleko.
Mondi si baba lao. Kwa hiyo hizo ni silaha.
Ah.
Yaani unajua kabisa mimi nikija hapa siwezi nikaimba sijui nini nini, no, yani na ngoma zangu.
Yes. Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku tuwashukuru watu ambao walibuni, lakini mtu kama Davido amekuwa ni mtu ambaye huwaga wa kusample sana.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi tuwape shout outs pia wanamuziki hao wa zamani walioleta vitu mpaka wakawaleta wanamuziki wa sasa, wana sample kidogo wanafanyaje. Kwa hiyo ni mlolongo mrefu sana wa kuwashukuru watu wa namna hiyo.
Miss D, naona sema tu Kabele
Mimi nafikiria jinsi ya kuwaongelea wa Nigeria kwa sababu hizi story tumepiga mara, mara nyingi sana hapa,
Zaido.
Yep.
yani tumewaongelea sana. Wanafanya kazi nzuri na kazi zao zinaonekana, kwa sababu tukizungumzia Last Last ya Burna Boy, ni moja kati ya ngoma pendwa sana, sio Nigeria tu, hata sehemu nyingine sana, Tanzania tumeona, na ni kitu kizuri na alistahili, kwa sababu hata kuna rais aliwahi kuichagua hiyo nyimbo, eh?
Yep.
Of course kutoka Marekani.
Yes, yeah.
Yeah, Obama.
Aliwahi kuichagua ni yes, yeah. Kwa hiyo unaona ni anastahili kupata tuzo, lakini wao pia wanajituma.
Kwenye ngoma zake za Sama. Sama ni kiangazi.
Kwa hiyo wasanii wetu nao Tufike huko ambapo wasanii wengine wanafika, tufanye kitu cha ziada, ubunifu, tuumize vichwa, sio tu yes, tutumie nyimbo ambazo zitatutarget kufika sehemu fulani.
No.
Lakini hapo hapo baada ya hiyo story, story nyingine ni kwamba hii ni bonus of course.
Mm. Mm.
Story kubwa ni moja katika upande wa Afrika.
Mm.
Hii ni bonus kwamba Timeless ya Davido ni album kubwa, na watu wengi wanatamani, unajua watu wengi sana katika dunia sasa wanatamani kuona video.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaachia labda album, wanatamani kuona wewe ngoma hii imetoka video, imetoka video.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Feel
Yes.
Mm.
imetoka video yake.
Video
Kuna ile ngoma si ya go vile.
I go did it, eh. Au ndo amona belle.
Unajua ngoma zake hazieleweki.
Ah, ila ni available.
Ile ni available. Hiyo ni Feel.
Si ndo wabongo tunaimba hivyo.
Mm.
Amona belle.
Hata hiyo sio ago vile. Ni mwenyewe ndo yani mpaka ukisoma ile title kwamba ni Feel, kumbe anaimba ni Feel bana.
Mm. Kuna Nigeria fulani. Mm.
Kwa hiyo video yake imetoka, ni video moja kali sana of course. Sema hapa sio kwenye TV mainstream of course, tunge display hapo.
Yes. Yes, tungewaonyesha yes.
Sasa unajua tukiweka hapo mzee baba umeshangaa pam.
Mm. Mambo ya ni aje tena. Lakini pia alishawahi kusema juzi hivi kwamba sasa hivi anavyoenda kufanya kwenye video ambazo anazitoa ni kwamba ni move like wanamuita Michael Jackson. Kwa wanachofanya ni kwamba yani ni engo zile, lakini kuna watu pia kuna baadhi wamempopoa kwenye video kwamba ni creativity ya kawaida, lakini kuna watu ambao wamemsifia kwa sababu ukiangalia video kiukweli kuna mautundu fulani yametumika, yani kuna mamovie fulani kweli ameweka mule, alafu unaona kweli you gotta feel that there is a
Hicho Kiingereza.
basi inatosha. Kwa hiyo
Yes, mpaka hapo. Vipi? Bado una maongezi zaidi kumbe.
mimi nataka niwape wadhamini.
Na yes, wadhamini, tuanze na tulipo hapa mzee baba.
Wadhamini. Yes, of course.
GSM, yes.
Hii ni GSM Home, sehemu ambapo unaweza kujipatia vifaa vya ndani lakini pia vya ofisini.
Yep.
Tunaongelea viti, lakini vitanda pale nyumbani, meza, makochi, makabati na kuwa safi sana.
Yes. Yes. Yes.
Tupo Salamanda Tower, floor namba 3. Ukiingia hapa utakuta kila kitu ambacho kinahusiana na nyumba au ofisi. Alafu inakuwa safi kabisa.
Kabisa.
Yep. Family Shine, wauzaji wa sabuni maridadi kabisa kwa ajili ya kufulia, lakini pia kwa ajili ya vyoo ndani, lakini pia watu wanafanya masuala ya usafi.
Kusafisha ndani, yes.
Yaani kama una ofisi yako au kama una nyumba yako, labda wewe ni mvivu au una mambo mengi ya kufanya, basi unawaita watu hao wanakuja na kufanyia usafi, kila kitu kinakuwa poa kabisa.
Yes. Au kwako.
Yes, ni Family Shine, wanapatikana GSM Salamanda Tower, floor namba 5.
Yes. Yes.
Karibu kabisa, karibu na Manara TV.
Manara TV Instagram unaweza kuwa yes.
Yep. Family Shine TZ. Yep. Tuende kwenye short break, baada ya hapo story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania.
Of course. Hey, asante sana wadhamini.
Katika upande wa duniani. Yes, lakini leo pia tutakuwa na Whitney Wonder. Whitney bado yeah, yuko Miami.
Yuko Miami.
Yuko
Tunaenda kucheki zile ambazo zimeweka headlines kuna upande wa dunia, japokuwa Tiger alitaka kuturudisha nyuma mpaka Tanzania.
kuturudisha nyuma. Na warudisha utotoni wapi?
Utotoni. Yes, bana, tuangalie kuna kitu gani ambacho kimetokea huko duniani.
Whitney akiondoka, mnyamwezi wetu huwa ni huyu hapa.
Mbona
Mnyamwezi.
Nasikia Cardi B amefanya jambo lake.
mmemtupia
Na shati lako ile kutoka Shara Outfit au kutoka
Cardi B kafanyaje?
shati kati Bazomkiza.
Bwana mrembo Cardi B alikuwa anafanya mahojiano huko, akazungumzia kwamba akiwa faraha
Fara.
Fara.
Mambo ya Alkhamsatun Nur.
ina ile tattoo ya Offset inakuwa inamsumbua kwa sababu Offset ana tattoo ya Michael Jackson.
Ana hapa.
Ana tattoo hapa. Kama inacheka hivi, yani tattoo ile tattoo ya Offset ina ya Michael Jackson ni inacheka, yani amemchora Michael Jackson lakini ana smile.
Hapa.
Kwa hiyo akiwa faraha anaona kama anamwambia yes.
Oh yes, you know.
Yes.
Kwa hiyo yani sasa Michael Jackson ndo
Yes, ile yani yeye ana feel ile tattoo.
anamwambia au anahisi kwamba Michael Jackson ndo ana
Yes, yeye ndo yani kama anaona afu anamwambia yes.
kwa Michael Jackson muda mwingine naye ana yes.
No, yani Cardi B kwa ufikiriaji wake yeye, kwa sababu tattoo si ipo imechorwa.
Si ndio.
No, tattoo imechorwa just ungeonyesha watu.
Lazima.
Tattoo hii hapa, hii. Unaona hii? Hii hapa hii.
Mdogo wangu naye hapo wataiona tu hapo.
Yes, watu wataiona.
Ni katika namna fulani hivi ya utofauti sana.
Hiyo hapo tattoo. Sasa hii tattoo amechora mpenzi wake Cardi B Offset. Kwa hiyo akiwa faraha kule anaona kama Michael Jackson mbona anamwambia yes, yes. Just like Tiger, unaweza ukachora tattoo ya mtu au mpenzi wako akawa na tattoo ya mtu ukawa unahisi kama anakuona hivi ukiwa kwenye maeneo au wewe haujali chochote.
Hii hapa ipo sana. Kwa mfano
Ili mradi jambo liende.
Wajela jela.
mimi nawaambia, kwa mfano una pisi yako.
Ukaenda geto kwake, mnafanya ujinga wenu, afu labda kwenye picha pale kuna wazazi wake.
Ujinga tena shehe, yaani ujinga gani sasa?
Ujinga huu, afu kwenye picha pale kuna mzazi, kuna nani. Wewe unahisi nini yani? Si unahisi kama kuna watu wanaona vile?
Yeah, kuna mtu anakuwa yaani kama unaivuta ile taswira ya
Sasa mtu ananionaje wakati picha zinakaa ukutani?
Ni picha sawa, lakini unaona, au tuseme mtu ambaye amefariki, kwa mfano wewe kuna mzazi wako miongoni, yani amefariki, alafu yani ghetto ile umeweka picha yake yani pale pale.
no, ni picha, lakini mtu anakuwa anavuta taswira ile. Mm.
Mara usiku umeamka yani giza kali umewasha taa picha ile pale.
Yes, unahisi kama yupo nini.
Yani kuna namna ina connection kubwa sana.
Kwa hiyo kwa maana nyingine haitakiwi kufanya hicho ambacho amekifanya.
Yani mimi siwezi kufanya hivyo vitu.
Kuchora tattoo mpenzi wako akiwa unamwambia aweke na nini?
Yani kwa mfano
Na kanga wazi.
Bwana, kuna story kama hii kwa upande wangu mimi naweza nikaizungumzia kwamba kila mtu na imani yake, alafu kila mtu na vile ambavyo ana feelings.
Mm.
Kuna mtu anapenda sigara, kuna mtu anapenda Chadema, kuna mtu anapenda maziwa, kuna mtu anapenda Peru.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja katika namna ya utofauti.
Mm.
Of course mimi naamini Offset wakati anachora ile tattoo ya Michael Jackson alichora katika mantiki ya kwamba Michael Jackson unajua amefanya vitu vingi kwenye muziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama ana appreciate kile ambacho amefanya, lakini katika namna ya ukubwa. So kumbe kuna namna mwanamke ameichukulia hiyo opportunity katika vyenye ambavyo anaona. Kwa hiyo kwa ambao wanachora waendelee kuchora, kwa sababu itakayowakuta huko atapambana nayo, wajiandae nayo kisaikolojia.
Mm. Mm.
Lakini kwa wenzangu na wale kama akina Hope Tiger, tuendelee kuwa tuna miili yetu hii.
Mm.
Sasa hapa tatuna, yaani unachora tattoo hapo unajua wabongo tunakompliketisha mambo. Mimi nawashangaaga sana, unakuta mtaani mtu anaendesha tu labda harakati zake za kawaida. Yaani unajua sio kwamba ana, yaani unajua tu, yaani ni mshikaji tu mtaani.
Mm.
Kajichora tattoo nyingi, yani karibu, yani
Hivi ile tattoo mtu anachora anamaanisha kwamba iko yes.
bwana tattoo mimi ninavyojua, tattoo ni starehe.
Mm. Ah, mm.
Yaani unachora tattoo kama ni kama urembo, lakini muda mwingine yani unajua
Yaani kama wewe unavyopenda kunywa bia yani.
Mm, no, mimi sijui.
kila kitu kina sehemu yake.
Mm.
Yaani kwa mfano ukiwa star afu kachora ile matatu na hela, yani umeshuka kwenye gari nini, yani unajua mtu hawezi kukushangaa hata ukienda kijijini ukiwa na gari una hela una matatu.
Mhm. Mm.
Lakini shehe wangu umeenda mkoani Mbeya, umekula gari yako sijui ya nini, basi tena 2 in 1, umeshuka umeweka begi mgongoni afu na matatu unaenda nyumbani.
Mm.
Ukifika ukiombwa 30,000 ya kilo ya kiroba huna. Sasa hiyo tattoo ya nini hapo?
Kwa hiyo tunakubaliana tattoo wachore wenye hela.
Tattoo ni kwa wenye hela. Kama huna hela shehe wangu.
Kwanza tattoo yenyewe ni very expensive, yani kama una pesa huwezi kufanya hivyo vitu.
La, of course vitu vingine vya kuangalia tu, sio unafanya jambo kwa ajili ya kufanya.
Yaani utaweza kuchora ina labda kwa sababu ina kidogo.
Okay.
Sasa ina si kwa wanawake.
Hasa
Unapiga bobish.
mbona wanaume wa Kihindi wanapaka bana?
Hao Wahindi shehe wangu.
Yeah. Au zipo simple.
Selemani.
Kwa mfano hata tattoo zenyewe si zipo zile simple zile.
Selemani we. Yes, zipo za kufuta
Au mtakuwa unafanya kama uni wa utotoni ile mabigi yale unakuta yana nani fulani hivyo ukitoa ukipachika ukatoa pap.
Ile mabampelela
au ule nani utovu wa korosho mnabandika hapa.
Au wasio na hela wanajinani kwa kijiti. Yaani kwa mfano yani hapo ukichora kwa kijiti muda mrefu sana, Hope Tiger, Hope Tiger inakuja.
kwa kijiti. Unajua hapa nimechora hapa.
Eh, hata utovu wa
Mimi
Alafu waga
korosho.
nimechora hapa, nimechora ila imeshaanza kufutika futika.
yatoka. Sasa ndo
Nilikuwa nimeandika hapa King Lion.
Hizo chale ndugu yangu.
dalili za umaskini. Huwezi kumkuta
Mimi nimechora na nani?
mtoto wa Kikwete, mtoto wa yeah.
Nimechora na hela. Unajua kuna hela zile za nani? Hela za UK, za London ndio nilichora.
Alafu watu wa maskini maskini wanaongoza kwa tattoo.
Bwana mimi sina chochote kwa sababu sina hela za kusema kwamba sasa yeye ni sasa nianze kuchora tattoo.
Wakishua sisi Mm.
By the way naona director wetu Aman Ndimbo
Yes.
Yeah.
Yeah.
kuna jambo anataka akafanya, najua ni kuelekea weekend na ana familia pia.
Yo, yo, yo.
Shemeji yetu naye kuna namna kama uwezo ambao
Weekend ndugu yangu ndo kwanza Jumanne.
Anahitaji huduma yake.
Akapande mlima.
Yes, bana stories zilikuwa mingi sana, lakini kitu ambacho nakwambia endelea kusubscribe Manara TV kwa sababu utapata story nyingi za michezo, burudani, habari nyingine ambazo ni za kitofauti sana kijamii, vile kwamba sijui nani amekamatwa na jini, pia utazipata Manara TV.
Yes. Mhm. Mm. Za kijamii, yeah. Kuna mtu ana pepo kichwani.
So ukipita pia pale Instagram kama Manara TV underscore utakuwa umetisha sana,
Yes.
Yep.
lakini pia kwenye trending za Kibabe official account utakuwa umetisha, lakini kwenye page pia pale Amani Ndimbo utampata pale, lakini Hope Tiger TZ utampata, Miss Dealing hiyo sijui hata inaandikwaje, lakini Jan Jizi hapo utanipata.
YouTube. Mhm. Yes. Mm. Mm. Mm.
So inakuwa katika namna ya tofauti sana.
Mm.
By the way tuna appreciate sana uwepo wenu, mnatazama, mnatia comment, alafu inakuwa fresh sana.
Yes, mnatusupport. Mm.
Kitu gani cha kuongezea hapo tuwaage mashabiki pamoja na watazamaji?
Waendelee tu kutufuatilia trending za kibabe.
Yes.
Leo ni Jumanne, Jumatano tupo, Alhamisi, Ijumaa.
Jumanne, yes. Alhamis, Ijumaa tunaifunga siku ile Friday.
Oh, hivi mbona kama birthday yangu leo?
Siku ya
Na we birthday kila mwaka bana.
Ijumaa ni siku ya kufurahi.
Yeah. Twende tukale bata wazee.
Una maana gani?
Ndio siku ya kufurahi, lakini wenye hela wanaanza Jumatatu.
Nyie hamtaki kumaliza, mtanikuta mbele ya safari.
Everybody, welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.